Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imetrendi mitandaoni, kila mtu anaizungumzia ni hii habari ya msanii kutokea Nigeria Davido. Davido baada ya kufanya show yake siku ya jana na mashabiki wa Tanzania kuonekana kumsapoti kwa asilimia kubwa sana, watu wengi sana tulitegemea au kutarajia kwamba msanii Diamond Platnumz huenda akapanda stejini kama kumsurprise Davido, lakini pia huenda msanii Diamond Platnumz akawa amealikwa na Davido kwa ajili tu ya kuperform katika ile show, lakini ikawa ni tofauti. Mpaka show inaisha hatujamuona msanii Diamond akiwa anafanya show yoyote katika ile show ya Davido. Lakini pia maswali yakabaki kwa mashabiki mengi sana, kila mtu akiwa anajiuliza ni kwa nini Diamond hakwenda kuperform katika show ya Davido, labda kuna ugomvi ndani yao. Lakini ukweli ni kwamba siku ya leo Diamond Platnumz ameamua kuzungumza baada tu ya kuona mashabiki kila mtu ananong'ona kivyake, mwingine akiwa anasema kwamba Diamond amegombana na Davido, lakini ni jambo ambalo sio kweli. Diamond na Davido wapo sawa, na tuliweza kuona hata kile kipindi ambacho Diamond alienda kule Nigeria alionana na Davido. Kuna kipindi walikutana Marekani na wakaendelea tu kufanya vizuri. Kuna muda mwingine Diamond anakaa chini na Davido wanapiga story mbili tatu, wengine tukiwa tunadhani labda huenda ni kolabo, lakini ni ule ukaribu ambao tayari wao wameweza kuweka baina yao wawili, na tulitegemea kweli kumuona Diamond akiwa ana perform katika show ya Davido, lakini ikawa ni tofauti. Na Diamond siku leo akaamua kufafanua wazi kwa mashabiki zake kwamba ni sababu ipi ambayo imempelekea yeye ashindwe kabisa kuperform katika show ya Davido. Diamond Platnumz ameweza kurekodi video na akaposti katika ukurasa wake wa Snapchat akiwa anazungumzia hilo sakata. Kwanza kabisa akiwa anadai aliwasiliana na Davido kabla hata hajaja hapa Tanzania, lakini kitu cha kwanza ambacho Diamond Platnumz alimwambia Davido, alimuomba kwanza samahani kwa sababu Davido alimuomba Diamond awepo katika show yake kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania. Lakini baada tu ya Davido kutoa jambo la tofauti kwa Diamond na kumwambia kwamba hiyo show yake imedhaminiwa na kampuni ya Castle Lite, Diamond Platnumz alikaa chini akafikiria yeye pamoja na management yake na akashindwa kabisa kwenda kufanya show katika ile show ya Davido. Na sababu ambayo imemsababisha ni kwamba Diamond yeye ni balozi, anashabikia au tunaweza kusema ni ambassador wa kampuni ya Serengeti Lite na wala sio Castle Lite. Sasa Diamond Platnumz amedai hilo ni swala ambalo limeshindikana kwake. Ameshindwa kabisa kwenda kufanya show kwa Davido kwa sababu show ya Davido imedhaminiwa na kampuni ya Castle Lite, lakini yeye ni ambassador na tayari amesha saini mkataba mrefu sana na kampuni ya shirika la bia hili la Serengeti Lite, ambapo hawezi kwenda kuisupport kampuni nyingine ya Castle Lite na akaacha kampuni ya Serengeti Lite. Kama ambavyo tunafahamu, kwa mfano pale Davido ameenda kufanya show na show yake imedhaminiwa na Castle Lite, inamaanisha pale ndani kote hakutaonekana Serengeti Lite, watu watakuwa wanakunywa Castle Lite tu. Lakini kama inakuwa imedhaminiwa na Serengeti Lite, unakuta watu wanakunywa Serengeti Lite peke yake. Ndicho kitu ambacho ameshindwa kabisa Diamond kwenda kuperform katika show ya Davido kwa sababu angeonekana anaisapoti ile kampuni ya Castle Lite na huku yeye tayari ni ambassador wa kampuni ya Serengeti Lite. Lakini pia tumeona Baba Levo na yeye pia amefafanua katika peji yake Instagram, ameweza kuposti akaandika, Lukuga hakwenda kumsapoti Davido kwa sababu show ilidhaminiwa na Castle Lite na Lukuga ni ambassador wa Serengeti, asingeweza kupanda jukwaa la brandi pinzani, jambo ambalo limeshindikana kwa msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Achia maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.